Kitu cha kwanza tunatakiwa tumtafute Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayeturejeshea nguvu wakati tumezimia. Unaweza ukapungukiwa kila kitu, lakini sitapungukiwa kitu kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Sasa wewe kama unapoteza matumaini kwa sababu ya changamoto, au ujenge misuli yako, utamuomba Mungu wewe? Utamtumikia Mungu wewe? Halo? Nguvu yako unaipata wapi? Si umeacha uganga? Si umeshakuja kwa Kristo? Si nguvu yako ni kwa Mungu? Kwa hiyo kama mambo yatakukaba, nenda kwa Mungu. Haya maisha ni maisha ambayo yanatakiwa uwe mchangamfu nayo, kwa sababu maisha yanachagua watu. Nitakuja kufundisha siku nyingine. Maisha huwa yanachagua watu. Wanasema fursa imepewa na kila mtu, lakini maisha, ulimwengu ulivyo, maisha yenyewe yanachagua mtu. Hapo hujanielewa kabisa. Maisha yanachagua mtu. Ni kama kwenye uwanja wa mpira, unajua wanapofanya selection, watu wako uwanjani, lakini huku nje kuna mtu anaitwa coach, anaangalia, anaona kwanza kwenye mazoezi, anayejipeleka kwenye mazoezi, anayejitoa kwenye mazoezi, anaona uwanjani gisi anavyo applicate, anavyojituma, yule mtu wanamchagua. Lakini ili pia upate kufikia hatua ya kuchaguliwa, inatakiwa uwe maeneo ambayo unaweza ukachaguliwa, kwa sababu kuna watu wanafanya vizuri hawako mahali pazuri, na pia ambapo hawawezi wakaonekana hata wakachaguliwa. Ndio maana wanaofanya vizuri katika ulimwengu wa sasa, wengine ukiwaangalia hawafanya hata vizuri sana. Wanaofanya vizuri wapo, lakini hawajulikani kwa sababu hawakupata watu wa kuwa connect mahali ambapo wanaweza wakasimama na wakajulikana kwamba ndio wao ni wazuri. Sio kama unanielewa? Kwa nilikuwa nataka niongee na vijana ambao bado wanaofikiri kwamba ukilala sana maisha yatakufuata. Usipotaka sana kutumia ulicho nacho ukafikiri kwamba kitatoka chenyewe, hamna. Bwana Yesu apewe sifa. Usifikiri kwamba ujuzi ulionao usipouweka mezani watu wakauona, usifikiri kwamba watu watakuchagua kwa sababu wewe umelala sana. Ndio maana kuna baadhi ya watu wengine wanakuwa ni machachari sana. Bwana Yesu apewe sifa. Strengthen yourself. Strengthen yourself maana yake jitie moyo peke yako. Kwa sababu gani nasema jitie moyo peke yako? Ni kwa sababu tu kwamba katika maisha yetu yanakabiliana au tunakabiliana na changamoto nyingi sana. Na hizi changamoto baadhi yake huwa zinatuvunja moyo. Hizi changamoto zote zinazokuja lazima tujue kwamba zinakuja ili tupate kukabiliana nazo. Lakini changamoto zinapokuja kwako wewe haziji kukuacha wewe gisi ulivyo. Nyingine ni changamoto za magonjwa, wengine ni changamoto za kutokuwa na ajira, wengine ni changamoto za kutokuwa na mahali pa kulala. Ni mpangaji lakini hana pesa ya pango. Mwingine ni changamoto amepoteza kazi. Mwingine ana changamoto apate mume, mwingine ana changamoto apate mwanamke wako. Hizi ni changamoto ambazo zina cover the life of mankind. Mwingine ni changamoto ya familia yake iko kwenye umaskini, akiangalia hakuna mtu. Hizi ni changamoto. Lakini changamoto zote zinazokuja kwako ujue kwamba ni wewe unatakiwa kushughulika nazo, sio mtu mwingine. Ninaongea kupitia uzoefu wangu mwenyewe na wa baadhi ya watu ambao kwenye Biblia wameandikwa. Nataka tusome kitabu ambacho ni napenda sana kukisoma. Nilikuwa nacheka sana nilivyokuwa nasoma. Tutasimama tusome wote kitabu cha Methali 24, sura ile ya 24 mstari wa 10. Biblia inasema hivi kwa Kiingereza, if you are weak in a crisis, you are weak indeed. Tafsiri nyingine inasema kwamba if you are weak the day of adversity, your strength is not enough. Huyu kitabu cha Methali ni kitabu ambacho kimeandikwa na watu ambao walijaribu au watu wenye hekima, the wise people of the Bible. Miongoni mwa watu wenye hekima walioandikwa kwenye Biblia, hiki kitabu kikaandikwa. Kilivyoandikwa hiki kitabu kinaongea kitu kimoja cha muhimu sana ambacho nataka tukielewa asubuhi ya leo. Kwa nini? Anasema kama unazimia siku ya tabu, nguvu yako ni chache. If you faint, if you faint, haleluya, ukizimia. Kwa hiyo hatutakiwa kuzimia siku ya tabu, kwa sababu tutaonyesha uchache wa nguvu zetu. Je, ni kusudi la Mungu tuwe na nguvu chache au Mungu anataka tuwe na nguvu ya kutosha? Haya ni mambo ambayo yameandikwa kwenye Biblia kwa ajili ya watu wenye hekima, kwa sababu aliandika pia ni mtu mwenye hekima. Rose, nataka unifuate vizuri. Wakati mwingine kuna changamoto zinakuja, kama nilivyoorodhesha in the very beginning, our life is covered with a lot of challenges. Na shida inakuja kuzimia. Nikatafakari sana, nikatafakari sana, nikasema kuna mtu mmoja amepata changamoto juzi. Nikaambiwa nijaribu kuongea naye kwenye changamoto yake aliyokuwa ameipata, kwa sababu changamoto ilikuwa kubwa sana. Yule mtu nikaanza kuongea naye kwa njia ya simu, ilikuwa ni nje ya nchi. Mke wake ameanza kutembea, amekuwa mke wa mtu mwingine kwa takriban miaka 3, yeye bila kujua, na amezaa naye watoto. Anakwenda kazini, unafikiri yuko kazini, yuko kwa mume mwingine, na amemwambia vizuri na watoto, lakini ule nimesha kudivorce naye, lakini huku ni mke, huku anakwenda anabeba mimba anatoa. Sasa mwanaume hajui, kwa sababu mwanaume shida yake ilikuwa ni mara nyingi ni mtu ambaye akipata moja baridi moja ya moto basi anapoteza ufahamu, lakini mtu yuko vizuri tu. Lakini hizi taarifa zilivyokuja kumfikia, yeye yuko nje ya mahali ambapo alipo mke wake, kwenye mkoa mwingine. Alipopata hii taarifa ikathibitishwa kwamba ni kweli na mke ana ujauzito. Lakini upande wa mwanamke, kwa utafiti uliofanyika, upande wa mwanamke, mwanamke anasema ninasubiri nijue nani atafungua mdomo wake upande wa mume wangu, ndio ninayemsubiri nidili naye. Lakini mwanamume alipopata taarifa alikufa moyo sana, akafa moyo kiasi kwamba akaanza kuzimia, akakosa nguvu. Na mimi nilivyolichukua ile jambo kama mimi nikasema ni uzito sana, lakini kuna neno linasema kwenye Biblia kwa mtu mmoja mwenye hekima, Sulemani akasema, anasema siku ya tabu ukizimia, you are weak indeed, nguvu zako ni chache sana. Nikamwambia yule kijana, nikamwambia mwenzako kajipanga kwa ajili ya mapambano, anakusubiri ulingoni aone wewe utatoka namna gani ili mshindane. Lakini angalia jinsi unavyotaka kwenda ulingoni wewe. Umekata tamaa, umekufa kabisa, unaonekana wewe ni dhaifu kabisa. Amesha kukupiga na kwanza. Sasa ukiingia ulingoni kwa namna hiyo anakumaliza.
Kwa sababu ile ni changamoto. Ninataka uwe na nguvu. Hata unapokwenda kupambana naye uwe na nguvu. Sasa unapokwenda unalia mwanaume, unapokwenda unalalamika wewe mwanaume, na yeye amesha kujipanga na anajua alichokifanya na anakusubiri. Hawezi kuingia ulingoni kwenda kufanya mashindano kwa namna hiyo. Unafikiri atakuonea huruma? Nikamwambia angekuwa kuonea huruma angejua kwamba huyu ndio baba watoto. Angejua kwamba huyu ndio anayenitumia pesa, amekwenda kutafuta kwa ajili yangu. Hajakuonea huruma, huyu ni muuaji. Kwa hiyo unapodili na muuaji unatakiwa na nguvu inayotosha. Akasema sasa hiyo nguvu ndio nini unataka kuniambia? Nikamwambia kaa kimya, usimpigie simu, fanya kama hujui, lakini biashara yako na yeye uamue jinsi utakavyokuwa umeamua, sababu anakusubiri. Kaa kimya. Alikaa kimya hadi leo. Mwanamke bado anajiuliza, sijui kitakachotokea. Anajiuliza. Nikamwambia hapana. Alizimia mpaka wanataka wamchukue na pikipiki kule wamrudishe nyumbani akalala atoke kazini. Nikamwambia uendelee kufanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mfano tu nimekupa wa changamoto zinavyokuja. Kwa nini mara nyingi tunaonyesha kwamba sisi ni dhaifu sana? Je, Mungu tuliyemwamini ni Mungu dhaifu sana? Je, Mungu wetu anatuacha tunapofikia wakati wa taabu? Kwa hiyo Sulemani anasema kwamba ukionyesha hiyo dalili ya kuzimia, kwa kweli wewe nguvu yako haitoshi, ni chache. Bwana Yesu apewe sifa. Tafsiri nyingine anasema kwamba wewe hautafanya kitu ukizimia siku ile ya tabu, wewe hauwezi kufanya chochote. Hiyo kutokea mara nyingi mtu anapofiwa, hasa wakina mama anapofiwa na mume wake, anajua mwanaume ndio kila kitu. Lakini wakati ule ambaye anakabiliana na hiyo hali na mshtuko huo, akizimia hawezi kufanya kitu chochote. Ndio maana wakati ule unaambia hapana, unalia pia unaangalia. Sababu unapolala wewe unavyozidi kulia, kulia unazimia, utapeleka hospitalini. Utakuja kuzinduka unarudi hapa, hauna nyumba, hauna gari, hauna documents za nyumba, hauna urithi wowote, uko nje unaendelea kulia. Kuna watu wamesha kuwatokea hivyo. Kwa sababu wakati wa tabu yeye ameona kwamba anaonesha kwamba ana nguvu. Lakini wapo watu wakati wa tabu anaonesha misuli. Haleluya. Lazima tuoneshe misuli. Kwa sababu sisi tunashindana na changamoto. Na tunaposhindana changamoto si kwa ajili ya changamoto zitushinde sisi. Lazima tuzishinde sisi changamoto kwa sababu sisi tunaye Mungu. Nani anaweza kukubali kuingia ulingoni anapigana na mwenzake kwenye ugonjwa wa kawaida? Unapigana na mwenzako alafu unaonesha nguvu yako ni chache, unategemea nini? Kupigwa. Na ukishadondoka chini nini kinachotokea? Watu wanasema, "Wow, ana nguvu huyu, ana nguvu." Hamna. Kuna wengine hapa hawajawahi kugombana. Mimi nimekuwa na ule mchezo wa kugombana sana. Na ujua ukinishinda leo, kesho tutakutana tena. Nitahakikisha paka na mimi watu wanipigie makofi kwamba nimekushinda. Huwezi kunishinda. Kwa hiyo hakuna mtu anayekubali kushinda. Lakini ili upate kushinda unatakiwa uwe na misuli. Mtu ambaye hana misuli nguvu zake ni chache. Nguvu ya ule mtu ni chache. Ndio maana unakuta watu wengine changamoto kidogo inayokuja ya kwanza, na shetani anajua kwamba hawa watu wanaoitwa watu wa Mungu wa Kristo hao, kitu cha kwanza yeye ukimnyima chakula kwanza, bana tu kwenye chakula, hawezi kwenda kanisani. Unajua kwa nini anafanya hivyo? Anajua ukienda kanisani utapata nguvu. Watu wangapi wanashindwa kwenda kumtumikia Mungu eti uchumi umenani? Uchumi hauko vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani sisi tunatumikia uchumi, tunamtumikia Mungu?
Nauliza, tunatumikia sisi, tunafanya kazi kwenye wizara ya uchumi au tu tumeitwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu? Tunaitwa kwa ajili ya kutumikia Mungu. Kwa nini tunaangalia uchumi? Kama uchumi haujakaa vizuri, nitaamuka, nitatembea kwa mguu, nitakwenda sehemu ya ibada, kwa sababu ninajua kwamba Biblia inasema wote wanaomwendea Bwana, Bwana anafanya nini? Anawapa nguvu mpya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sisi katika tabia zetu sisi, hasa sisi jamani, kuna changamoto kubwa sana katika ulimwengu wa sasa na watu wanaoitwa Wakristo. Ninaongea kama mtume, ninaona. Sio mtume wa hapa kanisani. Naongea kama mtume ninayezunguka Afrika, ninaona watu wanavyoenenda, vijana na watu wanavyoishi. Vijana wetu wamelala sana. Watu wetu wamelala sana. Utakuta mtu hawezi kwenda kuhudhuria ibada kisa nini? Ah, sina nauli. Lakini mambo mengine utamkuta anakwenda. Kisa oh, unajua. Lakini mambo mengine utamkuta anakwenda. Lakini anasahau kwamba anaonyesha jinsi alivyokuwa na nguvu chache mbele ya ile changamoto. Unaweza ukapungukiwa kila kitu, lakini sitapungukiwa kitu kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Ninaweza nikakosa chakula ndani, wanangu watakosa kwenda shuleni, lakini sitakosa kumtumikia Mungu. Sitakosa kutimiza wajibu wangu kwa Mungu. Daudi anasema, Bwana ni mchungaji wangu na mimi sitapungukiwa na kitu chochote. Anaposema sitapungukiwa na kitu chochote, anataka kusema nini? Kwa ajili ya Bwana sitaonesha upungufu. Nitajenga misuli yangu. Lazima tujue wapi tunakwenda kunyonya nguvu. Tutasoma katika kitabu cha Isaya. Isaya 40. Sura ile 40 mstari wa 28. 28 mpaka 30. Haujui yeye kuwapa nguvu wale wanaozimia. We have only one place where our strength can be restored. It is in the presence of our God. Tuna mahali moja tu, sehemu moja tu ambako nguvu zetu zinaweza zikarejeshwa, ni kwa Mungu tu. Badala ya kwenda Kariakoo, ni kwa Mungu tu. Badala ya kuhangaika kutafuta, ni kwa Mungu tu. Ninataka kusema nini? Ninasema usiende kufanya shughuli zako. Mungu lazima awe namba moja kwenye maisha yako, kwa sababu yeye ndiye anayetupa nguvu. Kwa sababu vijana wanakimbia wanachoka. Haleluya. Wazee wanakimbia wanachoka. Ni peke yake tu mtu anayemwendea Bwana ndiye anayemrejeshea nguvu, kwa sababu Mungu wetu azimii wala achoki. Na akili za binadamu unaweza kuzichunguza, lakini akili zake hazichunguziki. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Nimewahi kuwapeni mfano wangu. Nilikuwa natoka hapa nakwenda Kongo kutafuta biashara, nakwenda Zambia natafuta biashara, kutafuta masoko, nakwenda duka hadi duka, na wananifahamu, nawaeleza niko tayari kufanya hivi, nitakuchukulia mzigo, nitakupelekea Lubumbashi, nitakupelekea kwa gharama yangu, wewe utanilipa kwa mwezi. Nilifanya juu chini, hakuna mtu alinikuja hata mmoja.
Nilifanya mpaka nimerudi, nimekaa nampigia mtu simu. Hapana. Unakuta naye hapa mjini, si nilikwambiaga nakuomba. Unajua wewe gharama zako ziko juu. Jamani. Mimi nitakuchukulia kwa gharama yangu. Maana nakusafirisha kwa deni mzigo wako. Bila bima, kwamba hata ukidondoka nitakava pesa namna gani. Lakini hakuna mtu alikuja. Waliniona tu sifai. Haleluya. Lakini nilipomtafuta Mungu, nilipomkimbilia Bwana, nilipogaragara kwenye madhabahu haya, mnaona kwamba wengine tunakuja huku, tunakuja kupoteza muda, unakaa pale kichwa kinakwenda hivi. Omba. Mungu wako anakuona. God is so serious, I'm telling you. Msione wengine tunapokuja huku kama tumepagawa. Tunajua. Tunajua ni nini maana ya kuja kwenye madhabahu. Ni nini maana ya kuja katika uwepo wa Mungu. Kuna watu hapa tunavyosema piga magoti, hawezi kupiga magoti. Nyumbani kwake hawezi kupiga, hata hapa hawezi kupiga. Akienda kwa mganga anaweza akapiga. Hata ulipokuwa unakwenda ulikuwa unapiga. Ingia kinyume nyume unaingia. Njoo upande upande unaingia. Njoo kwa hivi unaingia. Wengine paka wanafanya mapenzi na waganga ili tu afanikiwe. Lakini tulipokuja kwa Mungu tuoneshe hata unyenyekevu. Wengine bado wamejaa na kiburi. Anapiga hesabu, makofi ni nini? Magoti ni nini? Napika kimoyomoyo. Unafikiri hata yule mtu hajaokoka anapiga magoti kimoyomoyo? Halo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu yuko serious. Amina. Haleluya. Mungu anataka ujenge misuli yako. Majaribu lazima yaje, changamoto lazima zije, biashara yako lazima wakati mwingine zipigwe vita. Sio Mungu anayeruhusu zipigwe vita. Sio Mungu anaweza vita vya biashara, lakini Mungu anaweza karuhusu zipigwe vita ili ujenge misuli. Wangapi wanaacha wokovu kwa sababu wamekataa kujenga misuli yao ya wokovu? Wangapi wameacha kuimba kwa sababu wanaona kwenye kwaya kuna vitu ambavyo vinaniuza. Vile vya kukuza ni vya kujengea misuli. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sema amen. Haleluya. Amkusikia ya kwamba huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi azimii wala achoki. Mungu hawezi kuzimia mbele ya changamoto ya kazi. Mungu hawezi kuzimia mbele ya changamoto ya ugonjwa. Unaumwa, stand, strengthen yourself katika ugonjwa huyu, hali uliyo nayo, simama, hapana kulia. Nenda kwa Bwana, umlilie Bwana. Nenda ukamtafute Bwana. Mpendo, wakati wa Mungu ukija, watu watakutafuta tu. Ukimtafuta Mungu sana unampata. Ukimpendeza Mungu, hata wale ambao walikuwa wanakataa kukupa biashara watakupa. Mjaelewa. Ninasema hata wale walikuwa hawawezi kukuajiri watakuajiri. Hata wale wanasema wewe ni mtu mbaya watakuja kuleta pesa kwako. Mimi nimeishi hicho kitu, nimekiishi. Nimekiishi kabisa. Mungu anaweza kawachosha ulimwengu mzima ili waje kwako wewe mwenyewe. Halo. Hata yule aliyekuwa anakuongelea vibaya jana atakuja kwako, anakuja kukupa biashara. Unapata na anaondoka anaongea vibaya, lakini wewe umeshapata. Tafuta Mungu. Navyosema tuna maombi, njoo kwa Mungu, mwambie Bwana Mungu, kazi yangu hii vipi? Haleluya. Mungu anataka tujenge misuli yetu. Amen. Kuna tafsiri inasema ya kwamba when you faint, maana yake unapozimia, wakati wa vita, wakati wa tabu, wewe umepoteza matumaini. Haleluya. You have lost hope. Utaishije bila matumaini? Umepoteza imani. How many people have lost their faith?
Kwa sababu ya changamoto. Mchungaji, nitakuja kwanza changamoto zangu ziishe. Wewe unafikiri changamoto utazimaliza wewe? Wewe utamaliza changamoto zako? Na maisha yenyewe yamejaa na changamoto. Ndio maana wale watu mara nyingi wanapata tabu. Haujawahi kutaka mtu analia njaa kila miaka yote analia njaa. Kwani nani anayepata hapa kwa urahisi? Haleluya. Nani katikati yetu anayepata kwa urahisi? Wote tunafanya kazi kwa jasho. Wewe mfugaji unafuga, una changamoto yako. Mkulima ana changamoto zake. Hakuna kazi utaikimbilia bila changamoto. Sasa wewe kama unapoteza matumaini kwa sababu ya changamoto, au ujenge misuli yako, utamuomba Mungu wewe? Utamtumikia Mungu wewe? Halo? Halo? Au utamtumikia Mungu? Mimi nilipoanza kumtumikia Mungu sikuwa najua kama miaka inakwenda, lakini nashangaa leo miaka kumbe imekwenda. Kumbe na mimi nimeshavuka 50. Naomba mami, kumbe tumeshavuka jamani. Jamani, kumbe tumeshavuka. Unafikiri tumeshavuka? Nikamwambia afu tungekuwa tunachezea maisha Tanzania na tuko hapa hapa tumevuka, tuko wauni tu, tungekuwaje? Haleluya. Unajua kuna mtu analala leo anaamka kesho. Kesho ni kama jana, ni kama leo, na kesho yake itakuwa kama leo, kama juzi. Yuko hivyo hivyo tu. Yeye anasubiri tu Mungu atafanya. Halo. Halo. Amen. Kuna mtu ananielewa? Ninajua kama mnanisikia, wengi huwa hawaelewi. Ndio maana unaweza kufundisha yote, utasikia jamaa zetu wa Kristo yuko pale pale, yuko vile vile, ameshikilia pale pale pale. Tunafundisha hapo wakati mwingine tunafundisha kama msifanye uzinzi, msifanye hivi. Na watu wanasema uzinzi hatuache, lakini tuko kanisani. Hatuache. Hatuache. Halo. Shemeji yangu mmoja aliniambia, unataka niache, unataka tuchukue sisi wote wawili? Tulimzika Kinondoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapoambiwa unasema mimi sitaacha. Haleluya. Jenga misuli yako. Nina changamoto, nimekaa sana katika nani, nimekuwa sana mwenyewe upweke, si unajua mchungaji upweke, unajua tena niko peke yangu, sasa sikuolewa siolewe, angalau hata niwe na mtu. Tafuta mtu, haina shida. Siku ipo. Tafuta mtu. Kitu cha kwanza tunatakiwa tumtafute Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayeturejeshea nguvu wakati tumezimia. We can be lack of everything we have, but for God we have everything. Mungu anapotutazama anatuona tuna kila kitu. Ndio Daudi anavyosema yeye. Mungu akinitazama sipungukiwe na kitu. Kwa hiyo sina sababu ya kumwambia Bwana itakayonitenganisha na jukumu langu na nafasi yangu kwa Mungu. Hakuna. Bwana Yesu apewe sifa. Juzi juzi wakati nilikuwa naenda Mombasa huko. Nimetoka hapa, nimeshatangaza kongamano kule, lakini naomba hela. Unajua kwamba makongamano tunayoyafanya ya kitume ni hela. Ibidi niende na hela, sio hela ndogo. Lakini nyumbani wanataka kula, bahati nzuri nyumbani wananielewa. Nimeenda nimechoka, lakini naenda na hela. Hiyo hela inawezekana haikuwa ya kwangu, lakini kwa sababu tu nilikuwa nayo mikononi, nikasema niko naenda. Lakini wakati ule nikawa nimekosa amani, niko nakwenda. Shetani akaja. Akawa ananiambia, sasa wewe mbona unajeuri? Hivi vitu unavyovifanya hivi, subiri, siku utakosa biashara, siku utakosa hela kama utavifanya tena. Wewe tumia tu hiyo nguvu nayo tumia. Hakuna ongea na mimi. Sasa Mungu wangu, sasa mbona shetani anaongea hivi? Anaanza kuni discourage. Sio unaona unakwenda hapa, hii hela usingepata ungefanyaje? Usio unafanya vitu kama hivi. Nikazinduka nikasema hamna. Mimi kama niko namtumikia Mungu sitapungukiwa hela ya kumtumikia Mungu.
Nikamjibu nikamwambia nitapungukiwa, nitakosa ya kwangu, nitakosa ya kula, lakini ya kumtumikia Mungu sitakosa. Unajua, ukimweka Mungu kwamba ndio chemchemi yako ya maisha ya kipato, na ukielewa kwamba kila kitu unachokifanya Mungu ni namba moja, ninakwambia Mungu haongei uongo, hautapungukiwa. Nakwambia hautapungukiwa. Utaona kama mchezo unapata, unafanya kama mchezo unapata. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sema amen. Mungu anataka ujenge misuli. Huwezi ukajitia moyo mwenyewe, huwezi ukakabiliana na hali yako ulionayo kama hautajenga misuli. Misuli yetu tunayoijenga sio ya kukimbilia kwa watu, ya kumkimbilia Mungu kwanza. Nitaka niseme kitu gani? Nimesema kwa mfano kwamba nilikuwa nikiwa bado kijana mdogo, sijaokoka. Ukinipiga shuleni, kesho nitafanya mazoezi ya kutosha kwa ajili ya kukupiga. Nikijua kwamba ulitumia nguvu yoyote ile, nitajitahidi na mimi nipate hiyo nguvu, kwa sababu nilikuwa najua kwa kuipata. Wewe nguvu yako unaipata wapi? Si umeacha uganga? Si umeshakuja kwa Kristo? Si nguvu yako ni kwa Mungu? Kwa hiyo kama mambo yatakukaba, nenda kwa Mungu. Tumia nguvu yoyote ile. Haleluya. Walikuwa wanatuambia siku kwamba unajua huyu kijana amekupiga huyu. Kwa wale ambao wametokea huko wanajua huko. Huyu kijana amekupiga, ametokea Morogoro. Sasa niko Dar es Salaam. Hii nguvu ameipata Morogoro kule. Mwingine anakuambia Tanga, unajua Tanga, Tanga si mchezo. Sasa niko Dar es Salaam, tafikaje Tanga? Sababu nimesikia njoo kwenye nguvu. Kwa nitabana, nitajibana, nitajibana mpaka nitakwenda Tanga. Unatelemuka pale, wanakuambia pikipiki, pikipiki, unaanza kutembea porini. Ule mzee ni pale kwenye mlima, unatembea kwa mguu hata kama huna usafiri unakwenda. Kwa sababu ninajua nikienda huku nitapata nguvu. Nikienda huku nitapata mtoto. Nikienda huku nitapata ulinzi. Si ndio kwa waganga kulivyo vitu kama hivyo. Nikienda huku mume wangu nitamdhibiti. Si ndio? Sababu wakina baba waendake kwa waganga kwa ajili ya wake zao. Mara nyingi ni wamama ndio wanakwendaka. Ndio kudhibiti mwanaume, sawa? Lakini unakwenda kwa gharama. Lakini tangia tumeokoka, nguvu yetu tuko naipata kwa Mungu, hatuko tayari kujenga misuli ya kutembea kwenda kwa Mungu. Hatuko tayari. Mwingine anakuambia, unajua ni mbali sana. Sasa unapenda kanisa, tuchukue kanisa tulilete nyumbani kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Tuhamishe El-Shaddai tuipeleke kwako. Ninakumbuka wakati tunaanza kuja hapa, kuna mtu ambaye kuniambia kitu kama hicho. Mchungaji, hasa kanisa limekuwa mbali, ndio maana hatuendi. Wakati tunatoka Mabwepande. Sasa nimesema ndugu yangu, hata kama tutachukua kanisa tukipeleka kwako, kwako si ndio karibu? Hawa wengine watafikaje? Amen. Si ndio tulikuwa tunapiga mahesabu hapo, tunafanyaje? Watu wanasali huku, watu wanakuja. Kwa sababu kipindi tumeanza hapa palikuwa ni parefu sana. Hakuna usafiri, zunguka. Wakasema wa mchungaji, kanisa liko mbali sana. Sasa karibu ni wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Tujenge misuli. Mbona tunaona Kristofa amejenga misuli miaka mingapi? Tunaongelea hivyo, usiseme nini, tuangalie. Mama Karo amejenga misuli miaka mingapi? Mama Makoko, mama ule wakina Mama Karo na watoto wake wamejenga miaka mingapi? Safari ya masaa na masaa, na watu wangapi wanawatembelea? Lakini wamejenga misuli. Wanakuja, teremka kwenye gari, teremka kwenye gari, teremka kwenye gari. Mara ngapi nimekupa nauli? Amina. Au sijui mkazina anakata mwenyewe huko, sijui. Haleluya. Ninataka kusema hivi, tujitie moyo wenyewe katika changamoto. Hata mimi ninavyoongea na wewe hapa, ninazo changamoto. Wakati nilikuwa kwenye kongamano la Christocracy, Mwaka jana Kongo, nilikuwa naongea, mtu mmoja akasimama akasema, huyu anaongea kwa sababu hana shida. Yeye ana kila kitu. Nikamwambia, aliuliza swala, namwambia papa, nikamwambia subiri. Sasa nataka nikupatie tatizo langu nikupe kama utalibeba wewe. Nikamwambia subiri. Sasa amesema mimi sina shida, mimi nataka nimwambie. Nikamwambia unajua ninavyoongea hapa ninaditia moyo katika Bwana tu. Nimetoka mwezi wa 6 kwenda Marekani, nimeacha container bandarini. Na storage ziko bandarini na storage. Supplier anitumii pay, atumi document, ameshalipwa. Akachukua pesa na mambo mengine. Storage iko naingia. Nimetoka kwanza, nilikuwa Kenya, kongamano la Kenya. Nimerudi nikaenda Marekani. Supplier natuma message. Mpaka nikiamua natoa message, unaangalia kwenye email, unaangalia auona ni kitu. Storage, storage, storage. Kuja hapa. Nimefika hivi, tunafika na mke wangu. Nisha kukata visa ya kwenda Dubai. Si nishakwambia ile historia. Nimefika hapa mpaka nikamwambia mke wangu kwamba mtu akiniona tu nimetoka Marekani naenda Dubai, anasema ha, pastor kapumzika, ana starehe. Niko naenda airport, mimi simo kabisa, niko nakwenda simo. Niko ofisini pale nimechelewa ndege, niko nakwenda akili hamna. Lakini mtu ananiona airport niko nakwenda anafikiri kwamba pastor sawa, ni ndege anatoka Marekani anakwenda huko. Nikawa nawaeleza jamani, mimi nina changamoto kubwa. Wako unatafuta kupata dola 100, 200. Mimi niko naongea na wewe, nina mzigo bandarini, unataka dola malaki na malaki ili utoke, ambao unasababishwa na mimi. Mwenye mteja anakuambia mimi sijui yeye kitu, wewe nipatie mzigo wangu. Unatakiwa ulipe atoe mzigo wake. Wewe mwenyewe wako huko pale umekaa, unatakiwa ulipe, lakini pesa kulipa una mtu ameshikilia document. Unatakiwa ufungue kesi Dubai. Wanakuambia kufungua kesi pale ya kufungulia kumwona mwanasheria tu unahakikisha 500 iwe pale dola. Alafu unapomweleza mara kwanza kesi dola 10,000 iwepo pale. Njoo Dubai hiyo. Sasa vitu viko kwenye kichwa, niko naongea na mwanasheria. Mpendwa, nikamwambia sasa wewe ndugu yangu unalalamika hapo kwa sababu unataka kuishi kwa sadaka. Unaona maisha yako kwanza kama ni ya kuishi kwa sadaka ya kanisa. Unaona kama una maisha mazuri sana. Sababu sadaka ukipata 20,000 unakwenda unanunua chakula. Mimi niko na kimeo hapa kinaomba maisha ya mtu mzima, lakini akikunizuia kuja kwenye kongamano, akikunizuia kushuhudia ukuu na matendo ya Mungu. Ukishakorofishana tu na mume wako, sijui na mke wako, ukifika kanisani hapo unatufungia sisi sote uso. Piga makofi au piga makofi. Fanya hivi au fanya hivi, unakuja kutuonesha sisi ulivyo wewe, sijui ni mtakatifu, sijui ni mtu mwenye hasira, sijui ni mtu wa aina gani. Mbele ya Mungu kuna watu wa hiyo aina, mama Renfrida. Ndio maana nilikuwa nampenda sana Askofu Mchalo. Nitamwalika siku moja atakuja kuhubiri hapa. Walimuona Mchalo alikuja hapo katikati ya wiki. Sababu Askofu Mchalo kama anahubiri anakuonyesha kwamba Yesu anaweza, na kwa Yesu hakuna mtu anayepata shida. Hata kama ana senti kwenye mfuko anakuambia ndiyo injili. Anakuambia kwa Yesu kuna watu wameokoka na wana magari yako hapo nje mnayaona. Usifikiri kwetu kuna umaskini tu. Ndio. Sio unafika mbele unaanza kuonesha watu, mnajua mimi najua, anajua Mungu ni Mungu wa maskini. Mungu unataka nani akonee huruma? Jenga misuli yako. Jenga misuli. Hebu mwambie jirani yako, jenga misuli yako. Amen. Ukumbuke kwamba hii misuli inayosema ujenge sio ya kujenga kwenda Kariakoo. Ile ni ya kawaida ipo. Lakini kabla ya kwenda Kariakoo, jenga misuli ya kuelekea mahali ambapo unakwenda kupata nguvu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na pamoja na haya yote, Mungu ni mwaminifu. Hazina ziko nyingi sana zimefichwa, Mungu anazijua. Mahali pale ambapo pana hazina, Mungu anajua namna gani anaweza akafunulia, kwa sababu akili zake hazichunguzike. God can provide. Unaweza kuwa unakuja paka kanisa unasema hapa pana mume wa kukoa, lakini ndio hapo ambapo Mungu amekuweka ili atatuma mume atakuja ni hapa.
Na ule mume bado hajaja na yuko njiani. Lakini ukiangalia, mbona yule ule hakuna mume hapa, hapana mume hapa, hapana mume. Utasubiri, utahamia paka kwenye makanisa mengine ambao hawatakuona. Mwishoni atakuja kukuona muuni. Anakupachika mimba, tunaanza kukuona kwenye Facebook. Unaanza kutuonesha, Mungu kanibariki, kumbe Mungu hajakubariki. Umebarikiwa mwenyewe. Halo? Ndio. Hapa penye sioni. Unakwenda kanisani kwa ajili ya kuona. Nenda. Nenda. Utaona tu. Wewe unaenda kwa ajili ya kuona, unafika wanakuona wewe. Haleluya. Kuna mtu mmoja alipata changamoto kwenye Biblia. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 30 mstari wa 6.
Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake.
Amen. Endelea pale. Endelea sawa. Sawa.
Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko.
Amen. Haleluya. Unajua Daudi alipata changamoto kubwa sana na watu wake. Alikuwa anaongoza watu wake wakiwa wanapambana vita na Wafilisti. Katika kupambana vita, katika ile shamra shamra za vita, wao walikuwa na watoto wao na familia zao wamewaacha hapo, wamekwenda kupigana vita. Wakati wako kwenye vita, Wafilisti wakaja kwenye kambi mahali walipokuwa familia ya wanajeshi hawa na Daudi, wakateka nyara watoto wao, mabinti, vijana wakaondoka nao na wake zao wengine wakaondoka. Sasa waliporudi pale kukuta kwamba kile kijiji kimetekwa nyara, familia zao hazipo tena. Biblia inasema ya kwamba walilia sana, kwa sababu hakuna mtu anaweza kufurahi mtoto wake, watoto wake wa kike, wa kiume wachukuliwe kwa namna hiyo na vitu vyote. Walilia sana. Katika kulia kwao, Biblia inasema kwamba they cried and being exhausted. Unajua mtu akilia anakuwa exhausted, unajua maana yake? Amelia mpaka nguvu zimekwisha, kama vile mtu amefiwa. Analia, analia, anatamani kujiua mwenyewe, anatamani kuondoka kwenda na yule marehemu. Kwa hiyo watu walilia sana, lakini wakati wako wanalia, ikaonekana kwamba hawa watu wakaanza kutafuta mchawi. Hizi shida nani katusababishia? Ni Daudi. Wakaanza mipango ya kusema tunapomaliza kulia hapa, tukiamuka huyu apigwe mawe tumuue, kwa sababu ametuletea hasara. Lakini Biblia inasema Daudi alikuwa analia na yeye, anasikitika na yeye kama watu wote. Alichokifanya, Biblia inasema akajitia nguvu katika Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua lazima ujitie nguvu katika Bwana. Na asubuhi ya leo ujumbe huu kutie nguvu katika Bwana. Mateso yako hayataendelea kuwepo kila siku. Unayaona makubwa kwa sababu haujitie nguvu katika Bwana. Isingekuwa Bwana usingekuwa mahali ulipo pale. Isingekuwa Bwana tusingesimama hapa tulipo. Isingekuwa Bwana tusingekusanyika hapa. Akajitia nguvu katika Bwana na akamtuma mtumishi wake, niletee naivera. Bwana Yesu apewe sifa. Aingie katika uwepo wa Bwana, aongee na Bwana. Na alipomletea naivera, akaingia katika uwepo wa Bwana, akamwambia Bwana, hawa watu nikiwafata, niwafate au nisiwafate?
Bwana akamwambia uwafuate. Nitawakamata, sitawakamata? Utawakamata. Mpendwa, vitu vyako vimetekwa nyara. Ndoa ya watoto wako imetekwa nyara. Na wewe mtoto, ndoa yako imetekwa nyara. Vaa naivera. Achana kukimbizana na upepo. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kuna mtu tu mmoja atakuwa ananielewa. Unajua makanisani watu kusikia wanasikia, kuelewa ni wachache sana. Shetani ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Ashindwe kabisa. Ha? Naivera anauliza naivera ni nini?
Ni vazi aina ya kizabaa.
Cha kwenda kupigana nacho vita. Unaona, unashanielewa? Alichukua kwa sababu hapa Daudi aliona kwamba haitakiwi kulia. Hapa ninatakiwa nisimame. Hapa ninatakiwa niende. Hawezi kwenda kupigana vita hauna naivera. Lakini kwa sababu alikuwa amepanga kwenda kupigana vita, ilibidi kwanza achukue naivera, alafu amwambie Mungu niende au nisiende. Lakini mpaka afikie kule ilibidi ajitie kwanza nguvu katika Bwana. Kujitia nguvu katika Bwana ni kuamini kwamba ni kwa Mungu tu ambako ninaweza kupewa nguvu. Wengine hatuamini hiyo. Tunajua kwamba tutapata nguvu kwa watu. Watu jinsi walivyo. Sema amen. Mbona mimi nilikuwa na watu, nikafikia wakati watu wakasema hatukutaki. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu bado alikuwa ananitaka. Nikanitia nguvu katika Bwana. Nikaomba naivera. Na Mungu akaleta watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Sema amen. Sema amen. Akaenda vitani. Hatuwezi tukaenda vitani bila kujitia nguvu katika Bwana. Kwa sababu unatakiwa kumuuliza hata Mungu jambo unataka kulifanya. Unataka kuoa, unataka kuolewa. Hebu nenda muulize Mungu. Huyu mume ndiye atakayenioa au ndiye atakayekuwa muuni? Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine tunachukua kushindwa kwetu tunasema ni Mungu ameshindwa. No. Failure of man is not failure of God. God never fail. Mungu hawezi kushindwa. Ukishindwa ni wewe umeshindwa. Chukua nafasi, take your time kumwambia Bwana, hili jambo nataka kulifanya. Bwana, nikilifanya nitafanikiwa, sitafanikiwa? Na ukishajua, unajua Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama sasa hivi mimi nimeshajua kwamba hata ninapoenda kufundisha, nikifika kwenye taifa ninakutana na watu. Wale watu ninaokutana nao ninajaribu ninawaelewa. Nikikutana na mtu miongoni mwa wale watu wanaotualika, nikikutana na mtu ambaye nimeona dalili yake anatafuta pesa, najua kwamba huyu amtafute Mungu. Na nikishakuelewa amtafute Mungu, I don't care. Niwe naye nisiwe naye, sijali. Hata wale nilio nao, nikiona kwamba huyu hataki kujua Mungu, anataka pesa, sijali. Nimuone nisimuone, sijali. Hata kama ni mrefu aina gani, sijali. Kwa sababu hautatimiza naye lile ambalo unataka kutimiza. Ndio uzuri wa kumtafuta Mungu unapofanya kila kitu. Ukishamuuliza Mungu anakuambia huyu mwanaume hasitakuoa. Hata kama anaanza ku play game, unaelewa kwamba Mungu ameshaniambia huyu ni muuni, haitakuumiza. Bwana Yesu apewe sifa. Inakuumiza kwa sababu gani? Kwa sababu wewe haukumuuliza Mungu, unalazimisha muuni akuoe. Unalazimisha kuoa muuni. Halo. Mimi huwa nasema hakuna haja ya kusikitika kama umekataliwa na mchumba. Hakuna haja ya kusikitika mabinti zangu.
Wavulana wangu vijana, hakuna haja. Kwa sababu mchumba wa kukoa Mungu atakuhakikisha atakoa. Asitakuwa muuni. Asitakuwa muuni. Akishakuwa muuni sio mchumba wa kukoa. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kama siwezi kusikitika kama muuni ameonyesha uuni wake, bado nitaendelea kumtafuta Mungu, nitumie mwanaume ambaye atanioa, ambaye asitanisumbua. Hapana, mimi nitakufa, nitajiua tu. Unajua kwa ajili ya muuni. Jua kwa ajili ya muuni jamani. Haleluya. Mabinti, nataka kujua kwa ajili ya muuni. Wote wamekuwa wauni wawili. Aha, amesema kama wote wamekuwa wauni sasa. Kama wote ni wauni basi endelee na uuni wenu. Kwa sababu sasa wauni mimi sio siongee, mimi naongea na watoto wa Mungu, siongee na wauni. Wauni mtamalizana na uuni wenu. Lakini sisi tunaongea na watu ambao wanamjua Mungu. Wanamuuliza Mungu. Huyu mtu tunakwenda naye, tutafika tutafika, mtafika. Mtafanikiwa, mtafanikiwa, mtafanikiwa. Mungu akisema huyu mtafika naye, najua kwamba hatutafika naye. Nikianza kuona dalili najua kwamba ndio hii Mungu aliyosema. Nikiona nini nasema ndio hii Mungu aliyosema. Na mimi naanza ku step back. Na step back. Na step back. Anaondoka, mimi sina maumivu yoyote. Niongee mabinti na mabinti. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mabinti ndio wanapenda sana mambo kama hayo. Hiyo kazi ya mama Helene hiyo. Kuambia mabinti. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Akalitia nguvu na akawafuata, akawakamata, akanyang'anya nyara zote walizokuwa wameteka. Kwa sababu gani? Kwa sababu alijitia nguvu. Mpendwa, hakuna keki ya bure. Keki ya harusi haipo kwenye maisha. Unaonyesha hauna misuli, changamoto zitakwenda kukushughulikia. Halo, onyesha misuli. Kuna watu kwenye Biblia walionyesha misuli, wakina Belshaza, wakina Daniel, wakina Shadrach tunaowaita Shadrach leo, wakina Meshach, wakina Abednego. Hawa watu wote walichaguliwa, wakakamatwa, wakapelekwa katika mamlaka ya ufalme wa Nebukadneza. Lakini hawa watu walijenga misuli yao. Halo? Ama hapa mtaanza kuelewa, na Kristokrasia wataelewa. Walijenga misuli kwa sababu walikuwa tayari kuchallenge ule ufalme. Challenge ya kwanza au challenge ya kwanza, mfalme akasema wamchagulie watu, wakaenda kupiga selection ya watu. Tutakuja kuongea siku nyingine, lakini wamegie tu kidogo. Wale watu wakachaguliwa, wanasema wawape chakula, watakula chakula cha mfalme. Wakasema hatutakula. Tunajua sisi ni watumwa ndio, tumekamatwa ndio, tumebadilishwa majina ndio, lakini bado tuko kuchallenge ufalme wa Bwana. Sasa tutakula chakula. Hawezi kusema kitu kama hicho kama una misuli. Hawezi kutamka hivyo kama una misuli. Nataka kukupa kazi, lakini sharti ni moja tu, ubaki mtu wangu. Nashukuru boss, najua unanilipia nyumba, najua unanipa vizawadi, lakini kwa hapo siko tayari. Niko tayari kuacha kazi. Unaweza? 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 Nataka nikupe cheo na mshahara nitaongeza.
Nataka tuwe na uhusiano wa karibu. Wewe utakuwa meneja na umeangalia hauna mume, huna hata mchumba, na unajua ni mume wa mtu huyu, unajua ni mke wa mtu huyu. Halo, unahitaji misuli, unahitaji misuli kukabiliana na hilo.